Inapokea mafuta yanapoingia nchini kutoka nje yakapokelewa yote sehemu moja. Kwa hiyo TIPER tunapozungumza inafanya hiyo shughuli kwa kipindi hichi, imepewa ruhusa na serikali kufanya hivyo kwa majaribio na imeleta mafanikio makubwa sana kwa TIPER na kwa nchi, kwa sababu hiyo dhana ya uingizaji mafuta kwa utaratibu huo ni dhana ambayo inatumika katika nchi nyingi. TIPER ni bohari kwa sasa kubwa kuliko zote Tanzania, ina uwezo wa kutunza lita milioni 254 za mafuta mbalimbali katika ghala zetu, na tunaongeza ujazo wa lita milioni 60 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa jumla tutakuwa na uwezo wa kutunza mafuta lita milioni 314, Mungu akitupa uhai na uzima, kabla ya mwisho wa mwaka. Sasa kwa ujazo huo, TIPER ina uwezo wa kupokea meli mbili kubwa, tunaziita large range vessels, zenye uwezo wa kuchukua lita milioni 120. Ina maana inaweza kuchukua lita meli mbili kwa mpigo kama matenki yatakuwa matupu. Hakuna bohari nyingine yenye uwezo wa kufanya hivyo hapa nchini. Kuna faida nyingine pia ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni strategic petroleum reserves. Kawaida nchi nyingi duniani zina mafuta ambayo yanawekwa wakati wa dharura. Kutokea mtikisiko duniani kwenye upatikanaji wa mafuta, mafuta yale yanaweza kupatikana yakatumika nchini wakati utaratibu mwingine unafanyika wa kupata mafuta. Sasa kama nchi tuna mpango huo, serikali ina mpango huo, na TIPER iko katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa hiyo huduma ya kuhakikisha kwamba tunatunza hayo mafuta na yaweze kutumika yatakapohitajika. Na kuna njia tofauti tofauti za kuweza kufanikisha hilo, lakini wataalamu upande wa serikali na upande wa TIPER tunaendelea kuzungumza na kuona namna gani ambayo tutaweza kufanikisha hilo. Mwaka jana bodi imeweza kutoa gawio la shilingi bilioni 5 kwa wamiliki wa kampuni hii ya TIPER, ambapo katika hiyo asilimia 50 inakwenda serikalini ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.5, sawa na dola 2.2 milioni kwa ujumla wake. Na niseme pia katika miaka 10 iliyopita TIPER imetoa gawio la shilingi bilioni 28 za Kitanzania kwa wamiliki. Kwani imekuwa ikitoa gawio katika kipindi chote cha miaka 10 na kwa kiwango hicho. Kwa hiyo inaashiria kwamba TIPER ni kampuni ambayo inajiendesha vizuri na inaendelea kuboresha uwekezaji ili iendelee kutoa kipato na kuweza kuwalipa wamiliki wake fedha.
Huwa tunasema serikali kama zilivyo serikali zote duniani, tunasema hazifanyi biashara, lakini zinapaswa ziwekeze kwenye miradi ya kimkakati, na nafikiri sisi pia tunashukuru watangulizi wa nchi hii, lakini tunashukuru sana uongozi wa nchi kwa sababu ndivyo ulivyofanya, umejikita katika uwekezaji kwenye sekta za kimkakati. Kuna sehemu ambayo unajua watu binafsi wataweka, lakini kuna sehemu ambazo zinahitaji nguvu ya nguvu kubwa sana ya serikali pamoja na wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo hii ndicho kinachofanyika, na katika hili ni washukuru sana management pamoja na bodi kwa performance nzuri, kwa sababu consistent kwa mfululizo kwa miaka mingi kampuni imekuwa inatengeneza faida na imekuwa inatoa gawio serikalini. Lakini sio hivyo tu, ni kampuni ambayo imekuwa ikiendelea kufanya uwekezaji, na katika kufanya uwekezaji wake inatumia vyanzo vyake vya ndani. Lakini maana yake ni kampuni ambayo ina nafasi kubwa ya kuendelea kukua kadri biashara zinavyozidi kuongezeka, kwa sababu itakuwa na uwezo pia wa kuendelea kutumia vyanzo vya ndani na vyanzo vya nje, kutoka kwenye taasisi za kifedha, Au kutoka kwa wabia wake au shareholders. Kwa hiyo hiyo kwa kweli sisi inatupa nguvu kubwa sana. Na tunapoangalia kampuni za mafuta au kwa sekta tuliopo na shughuli ambayo inafanyika ya uhifadhi wa mafuta, ni kitu ambacho ni muhimu sana kwetu. Sasa unapokuwa huna hata reserve yako, huna stake, huna uwekezaji kwenye reserve ya nchi, maana yake unakuwa upo katika shida kubwa sana. Maana yake ni kwamba hata kama dharura inatokea ya kitaifa ambayo ni dharura kubwa kwa taifa, wewe unakuwa huna access ya mafuta moja kwa moja. Sasa hii inatusaidia kwamba tunakuwa na access nzuri. Lakini ya pili, katika kampuni hii ambayo ni uwekezaji wa serikali na mbia mwenza, ni kwamba ni kampuni ambayo capacity yake ni kubwa. Unapokuwa na uwezo wa kufanya bulk storage ya 50% ya soko ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi na tunafikiri uwekezaji huo tutaendelea. Lakini uwekezaji huu una mikakati mingi sana. Mojawapo ni kwamba sio mafuta yote ya Tanzania pale, kama tulivyosikia. Yale mafuta mengine yanaenda kusaidia mpaka nchi za wenzetu zinazotuzunguka. Na maana yake ni kwamba inasaidia sana kuleta uwekezaji ulio mkubwa ndani ya nchi yetu. Kwa sababu tunazungumza mapato yaliyoingia TIPER, hatujazungumza mapato yaliyoingia bandarini na kwenye vyanzo vingine. Lakini pia fursa zilizopo kwenye sekta za usafirishaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao kwa kweli nafikiri tutaendelea kuangalia kwa karibu sana. Na ukiangalia pia kama wawekezaji, kama nilivyosema, expansion ni nzuri ambayo sasa inaenda kuongeza lita 60,000, zitakuwa jumla cubic meters zitakuwa 314,000. Lakini uwekezaji mwingine ambao pia tunategemea kwenda kuufanya, ambapo tunafikiri kwamba ndani ya kipindi kifupi kutakuwa na uwekezaji wa tena dola milioni 25 ambao ni kama bilioni 63, na hii inaenda kufanyika ndani ya miaka 3. Kwa hiyo tunafikiri ni vitu vizuri. Sasa kwa nini uwekezaji unafanyika? Ni kwa sababu hali yetu, utulivu na mipango ya kiuchumi imekaa vizuri. Mipango ya kiuchumi isipokaa vizuri, usipokuwa unasomeka hata na majirani, hakuna mtu anayekuja kuwekeza. Lakini pia ni demonstration kwamba katika uwekezaji na sisi wenyewe tunakuwa katika mstari wa mbele wa kuwekeza. Lakini ukiangalia pamoja na faida ambazo tunapata katika uwekezaji, ambao tunasema leo tunaenda kupokea dividend yetu ya almost 2.5 billion, lakini kampuni hii imekuwa pia inachangia kodi mbalimbali serikalini. Tumezungumza katika kipindi cha miaka 10, unapokuwa unazungumzia bilioni 99 ni kama bilioni 100, ambayo ni sawa na kusema kila mwaka ukichukua inakupa wastani wa almost bilioni 10. Kwa hiyo nafikiri ni uwekezaji ambao kimsingi tuko very proud, na nafikiri tunapoenda kwa Mheshimiwa Rais hata kumwambia kwamba kampuni yako imetupatia dividend inakuwa inaleta faraja. Sasa tunajua kabisa at least tuna 2.5 dividend tuliyopata mwaka huu, lakini lengo ni kuendelea kuzipa changamoto taasisi zote ambapo uwekezaji wetu umefanyika, zile ambazo serikali inaubia, tunataka nako ufanisi uwe unaendelea. Pale panapohitaji uwekezaji utafanyika, pale panapohitaji support ikiwa na serikali itapatikana, kama ambavyo hata kampuni yetu ya TIPER ambapo sasa ina good support, inaaminika vizuri na tumeenda kuipata kwetu tunaitreat kama ni country strategic petrol reserve, lakini pia tumeenda kuipa a single receiving terminal opportunity ambayo ni opportunity nzuri sana kibiashara. Na nafikiri CEO, kwa uwekezaji unaoendelea na kwa ukubwa ambao umeutengeneza, hakuna sababu ya kwa nini msiendelee ku provide hiyo service, na kama kutakuwa na changamoto basi napaswa tuwe tunaambiana, kwa sababu kama mtu amewekeza na ana provide service na anazidi ku expand na ana capacity kubwa, then huyo mtu anatakiwa aendelee kuwa supported. Ukiangalia katika service yetu tunatumia siku 3 mpaka 4, wakati wengine watatumia siku 8 mpaka 10. Sasa ile athari hatutaki iendelee, kwa sababu kinyume chake ni kwamba watu wanapochukua muda mrefu kama tulivyoambiwa, Inafanya bandari yetu isiwe very attractive. Na bandari inapokuwa sio attractive, sisi tunapoteza mapato. Usipopoteza mapato, lakini kumbuka hata wanaokuja watakaoendelea kuja, maana yake wataongeza premium zao. Wakichaji premium, maana yake ni gharama ambayo inaenda kuongezeka kwa wananchi na kwa wengine katika nchi mafuta yetu yanakwenda. Na kinachofanyika ni kukukimbia, na wakikimbia pia umepoteza pesa yako ya kigeni yote inakwenda. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa jinsi ambavyo tunawekeza na tumesema tunaenda kuweka another $25 million, maana yake ni kwamba tutakuwa ahead ya wengine. Hakuna sababu ya kumnyang'anya huyu anayeleta efficiency kwenye bandari yako na kufanya nchi yako iwe ndio gate la kukimbilia watu wote. Na uwekezaji huu unaenda kufanyika Mgina, I'm sure utaenda kufanya further improvement. Na sisi tukiwa kama sehemu ya serikali ambao ni beneficiary wa faida inayopatikana. Katika kila shilingi tunajua tuna senti 50 inayopatikana. Kila milioni tunajua tuna laki 5 inayopatikana. Hatuna sababu ya kuwanyimeni opportunity. Kwa hiyo ofisi ya msajili wa hazina itakuwa pale muda wote, kwa sababu ndio lango lako pia na serikali pamoja na taasisi zingine zote. Tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba at least your business is properly maintained, lakini sio tu kwa bure bure, kwa sababu kuna uwekezaji, kuna efficiency, lakini we are part of it.